Shino Lucifer mnyama. Unamjua Lucifer? Hey! Umeme, Simba umeme mwingi. Mfupa mgumu mpe Simba. Narudia tangazo, mfupa mgumu mpe Simba Sports Club, mfupa mgumu. Kama unaona kuna timu inamsumbua, sijui Yanga si inamsumbua na Mungu amletee Simba, anachezea chuma tatu. Naambia waandishi, mna kipi cha kuhoji? Mna nini?
Bwana, performance ya Simba Sports Club imekuridhisha
Sio mimi imeniridhisha. Ngoja kuna kitu nikuelesheni. Simba na Yanga sio kama hazipaswi kutoa sare. Simba na Yanga sio kama hazipaswi kufungwa. Ila unaposare tunaangalia umetoa kiwango gani uwanjani. Je, sare yako umetoa kiwango gani? Tumeona juzi Simba tumesare na Pamba Jiji. Kiwango alichotupa sisi Pamba Jiji tumestahili sisi kutoa sare. Lakini hawa ndugu zetu sare zao wanazozitoa nadhani mmeona. Leo mmewaona Simba hapa tumekuja kucheza na TRA ambao TRA wametoa sare na Yanga. Mimi nimetoka kuzungumza juzi. Kiwango alichoonyesha TRA kwa Yanga, akija kukionyesha kwa Simba atachezea chuma tatu. Mimi niliwaambia waandishi, mkaniambia oh, unadharau TRA sijui na nini. Leo hawa hapa majibu yamepatikana. Nilizungumza juzi kiwango alichoonyesha TRA kwa Yanga, akija na mpira wake kwa Simba atachezea goli nyingi. Leo mmeona. Hii ni tafsiri sahihi, Simba anaenda kuwa bingwa mapema. Yaani mapema tunaenda kutangaza ubingwa mapema.
Licha ya gepu la alama mlilonalo?
Mapema. Sio gepu gani? Gepu gani? Hem, taja gepu gani?
Nyie mna 31, wenzenu wana 38, ikiwa mna mechi mbili mkononi.
Walituacha pointi ngapi mwandishi? Yanga.
Mmeachwa pointi 6, 9,
Walituacha pointi ngapi? Leo zimebaki ngapi?
6.
6. Michezo ikiwa sawa, zamani ilikuwa Yanga ametuacha pointi ngapi? Pointi 5. Ngoja bwana nyinyi waandishi bwana mnaweka chenga chenga.
Yaani vipolo
Nisikilize. Kwa nini nisishinde? Nimempiga mtu goli 3 leo mimi nisishinde kwa nini? Nisikilize. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Kwenye ligi ya Tanzania timu yenye kiwango bora, timu yenye quality bora ni Simba Sports Club, kwa sababu tumesajili wachezaji wenye quality. Pembeni una Lebasi again, pembeni una Oura. Umewaona? Umemwona leo Lebasi kipindi anapita pembeni ulikuwa unamwangalia? Baadaye kwa analifanya kwa unaliona. Mbona umekuwa mnyonge? Umekuwa mnyonge. Umeumia na matokeo. Ah, siseme.
Sawa sawa Mandala. Selemani Mwalimu alikuwa amezuiwa, amefungiwa mechi tatu. Leo hii amekuja ameonyesha kiwango bora sana.
Ndio.
Je, unadhani kiwango cha Selemani Mwalimu ndio kile kile au inatakiwa ongeza juhudi zaidi?
Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanjani, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake, lakini ana kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia nyinyi waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msije mkalete sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu.
Kwa ligi nyepesi.
Yaani ubovu wao wao wasije wakasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM.
Ligi nyepesi.
Nisikilize. Kipindi tunasema hatumtaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona. Msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia mahesabu ya kimpira. Msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umeelewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambako tunapiga sisi, hauwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndo haya. Leo hii no, hamna ubora.
Sio ubora Mandala.
Hii ndio ligi bila GSM. Wewe mwandishi, hii ndio ligi bila GSM. Umesikia? Hii sema hii ndio ligi bila GSM.
Hii ndio ligi bila GSM. Sasa Mandala,
Wewe ngoja, sema hii ndio ligi bila GSM.
Hii ndio ligi bila GSM. Mandala.
Ngoja no. Sema hii ndio ligi bila GSM.
hii ndio ligi bila GSM.
Narudia, kwa ubovu wao wa Yanga wasije kuisingizia eti ligi ngumu. Wao ni wabovu. Wasije kusema si bodi ya ligi, si TFF, sijui nini. Lazima tukubali ubovu wa Yanga. Narudia, lazima tukubali ubovu wa Yanga. Yanga timu lenu bovu.
Walikuwa wanalalamika kwamba ratiba imewabana sana. Je, una uhakika Walikuwa wanalalamika kwamba ratiba imewabana. Wanacheza mechi back to back. Je, unaamini
Haya, sawa. Ratiba ndio mwambia Diarra akampiga refa jana.
Mwambie Mandala.
Ngoja. Ratiba, ngoja. Ratiba ndio aliyomwambia jana Diarra akampiga refa. Naiomba Nisikilize.
Diarra kumbe amempiga refa. Amempiga.
Nisikilize. Naiomba bodi ya ligi na TFF wanisikilize. Tunatoa masaa 13 tuone Diarra kahukumiwa. Tunaiomba bodi ya ligi na TFF, tunaiomba, tumeipa masaa 13 tuone Diarra ashahukumiwa, kwa sababu kwanza kataka kumpiga refa uwanjani bila sababu, cha pili katukana taifa,
Kalitukana wapi?
Kaonyesha kidole cha katikati. Diarra kaonyesha kidole cha katikati. Yaani Diarra kanitukana mimi, Diarra katukana mpira Tanzania, Diarra katukana TFF, Diarra katukana bodi ya ligi, ahukumiwe, kaonyesha kidole cha kati.
Adhibiwe.
Ngoja.
Samani. Je, mechi ya leo ndio mmetamatisha, mnaenda break kidogo. Je, mnaamini mkirudi mnaweza mka
Ngoja wewe mwandishi, acha mechi kwanza. Acha mechi, kuna kitu cha umuhimu. Diarra katukana taifa. Umesikia? Wana angalia mechi ya leo, mechi ya leo. Diarra katukana taifa. Akamatwe, akashtakiwe, Diarra ashtakiwe, akamatwe. Katukana taifa. Shino Lucifer mnyama. Unamjua Lucifer? Umeme, Simba umeme mwingi. Mfupa mgumu mpe Simba. Narudia tangazo, mfupa mgumu mpe Simba Sports Club, mfupa mgumu. Kama unaona kuna timu inamsumbua, sijui Yanga si inamsumbua na Mungu amletee Simba, anachezea chuma tatu. Naambia waandishi, mna kipi cha kuhoji? Mna nini?
Bwana, performance ya Simba Sports Club imekuridhisha?
Sio mimi imeniridhisha. Ngoja kuna kitu nikuelesheni. Simba na Yanga sio kama hazipaswi kutoa sare. Simba na Yanga sio kama hazipaswi kufungwa. Ila unaposare tunaangalia umetoa kiwango gani uwanjani. Je, sare yako umetoa kiwango gani? Tumeona juzi Simba tumesare na Pamba Jiji. Kiwango alichotupa sisi Pamba Jiji tumestahili sisi kutoa sare. Lakini hawa ndugu zetu sare zao wanazozitoa nadhani mmeona. Leo mmewaona Simba hapa tumekuja kucheza na TRA ambao TRA wametoa sare na Yanga. Mimi nimetoka kuzungumza juzi. Kiwango alichoonyesha TRA kwa Yanga, akija kukionyesha kwa Simba atachezea chuma tatu. Mimi niliwaambia waandishi, mkaniambia oh, unadharau TRA sio na nini. Leo hawa hapa majibu yamepatikana. Nilizungumza juzi kiwango alichoonyesha TRA kwa Yanga.